Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani atangaza kuwa wafanyakazi wa serikali lazima wachanjwe au kupimwa mara kwa mara na kuvaa barakoa kuzuia COVID-19. Zaidi ya watoto 100,000 kutoka mkoa wa kaskazini wa Tigray nchini Ethiopia wakabiliwa na tishio la utapiamlo mkubwa. Na katika michezo tutakuarifu kuhusu michuano ya Olimpiki inayoendelea Tokyo. Hujambo, natumaini umekuwa na siku tulivu ukijiandaa na mapumziko ya wikendi. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Nipo hapa kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Bila shaka baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo ya Olimpiki inayoendelea Tokyo, Japan. Na leo tunaanza na taarifa zetu hapa Marekani kwamba wakati kirusi cha Delta kinachosababisha COVID-19 kikiwa kinaenea kwa kasi nchini, Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa wafanyakazi wa serikali kuu lazima wachanje au wapimwe mara kwa mara na kuvaa barakoa. Kwa kuongezea, barakoa itakuwa ni lazima kwa wafanyakazi na wageni katika majengo mengi ya serikali kuu. Biden amezungumza hayo akiwa ikulu ya Marekani jana Alhamisi.
And at my decision, my direction, all federal personnel and visitors to federal buildings will have to do the same thing.
Kwa uamuzi wangu, maelekezo yangu, wafanyakazi wote wa serikali kuu na wageni katika majengo ya serikali itabidi wafanye hivyo hivyo. Kama nilivyosema hapo awali, barakoa siyo uamuzi wa kisiasa, ni kuhusu kujilinda mwenyewe na wengine.
As I said from the beginning, a mask is not a political statement. It's about protecting yourself and protecting others.
Barakoa ni sehemu ya kupambana na kuenea kwa virusi vya COVID-19, lakini usifanye kosa.
Masking is one defense against the spread of COVID-19.
Chanjo ndiyo njia kuu ya kujilinda kupata virusi vya COVID-19, ulinzi mzuri zaidi.
Make no mistake, vaccines are the best defense against you getting severely ill from COVID-19. The very best defense.
Serikali kuu ya Marekani imeajiri zaidi ya wafanyakazi milioni 4 wa Marekani, ikiwemo zaidi ya milioni 2 kutoka mashirika mengi yaliyo chini ya serikali, taarifa ya ikulu imesema. Hatua hizo pia zitatumika kwa wakandarasi wa serikali, Biden ameeleza. Zaidi ya watoto 100,000 kutoka mkoa wa kaskazini wa Tigray nchini Ethiopia watakabiliwa na tishio la utapiamlo mkubwa katika miezi 12 ijayo, ikiwa imevuka mara 10 zaidi ya kiwango cha mwaka, shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa limesema. Msemaji wa UNICEF Marixie Mercado akizungumza baada ya kutoka Tigray amesema mwanamke mmoja mjamzito kati ya wawili na wale wanaonyonyesha wameonekana kuwa na utapiamlo uliokithiri katika eneo hilo, hali inayosababisha wao na watoto wao kuugua. Msemaji wa waziri mkuu wa kikosi kazi cha serikali katika mkoa huo hawakujibu haraka maswali yanayohusu makadirio hayo ya UNICEF. Mapigano yalizuka baina ya serikali kuu ya Ethiopia na chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF mwezi Novemba mwaka jana. TPLF ilikomboa maeneo mengi ya mkoa wake kati ya mwezi Juni na Julai. Hata hivyo, misaada mingi imezuiliwa. Na tukielekea huko Somalia ni kwamba Somalia inakabiliwa na ukosefu wa umeme wa gridi ya taifa nchini, hivyo wanategemea mafuta na mbao na mkaa kwa ajili ya mahitaji yake ya nishati. Lakini wataalamu wa nishati wanasema kwa eneo lenye ukanda mrefu wa pwani huko Afrika na pia linapigwa na jua kwa takriban saa 10 kwa siku, nchi hiyo ina uwezo mkubwa sana wa kuwa na upepo wa pwani na nguvu ya jua kwa ajili ya uzalishaji nishati. Hadija Riami anasoma ripoti ya Mohamed Sheikh Nor kutoka Mogadishu.
Makampuni binafsi ya nishati nchini Somalia yanategemea kuagiza dizeli ili kukidhi mahitaji na kuifanya Mogadishu kuwa na gharama ya juu ya umeme mara tatu zaidi kuliko bei ya wastani ya dunia. Lakini wana matumaini ya mabadiliko kwa nishati mbadala. Abdi Aziz Ileika ni mhandisi wa umeme kwenye Blue Sky Power.
Caqabadaha maanta jiro.
Changamoto kwa sekta ya nishati ni kwamba umeme wa jua kwa kiasi kikubwa ni jambo jipya na hakuna uwekezaji. Tuna ujuzi na teknolojia ipo tayari, lakini hatuna uwekezaji unaohitajika ili kuzitumia kikamilifu hizi rasilimali.
Ili kusaidia kuanzisha nishati mbadala, kundi la makampuni binafsi mwaka huu waliunda ushirika wa Somalia Green Energy Association Sogea. Mwanzilishi wa kampuni ya nishati Dalsan Power, Bashir Sofe, ni mwenyekiti wa Sogea.
Caqabadahan haysta waxay tahay incentive la'aan dhanka dowladda iyo dhanka international community.
Tunakabiliwa na vikwazo mbalimbali kama vile ukosefu wa vivutio na uwekezaji kutoka kote serikalini na jumuiya ya kimataifa.
Haddii loo helo incentive ama maalgelin dhaqaalaha loo furo, banuugtu ay maalgeliyaan solar companieska ama renewable energy companies, waxaa imaan kara si dhaqso ah inay Soomaaliya kor u kacdo.
Lakini kama tukipata uwekezaji muhimu unaohitajika na ufadhili, hasa kama mabenki yanaweza kufungua milango yake kuisaidia sekta ya nishati mbadala, Somalia inaweza kuwa ni kituo cha nishati mbadala na kupanuka kiuchumi.
Wizara ya Mipango, Uwekezaji na Maendeleo ya Uchumi Somalia inasema inasukuma katika mwelekeo wa nishati mbadala, kwa mujibu wa ofisi ya kuhamasisha uwekezaji Somalia, Som Invest. Mohamed Dubo ni mkurugenzi wa Som Invest.
Soomaaliya sida aad la socotid waxay Ilaahay ku manaystay khayraad badan oo uu ka mid yahay khayraadka tamarta laga dhaliyo.
Kama mnavyofahamu, Somalia imejaaliwa eneo kubwa la rasilimali ya asili. Miongoni mwa nishati mbadala ni pamoja na upepo na nishati ya jua.
Waxaa ka mid ah dabaysha oo xawaaraheedu kilometers per hour aad u sarreeyo,
Kasi ya upepo wetu ni kubwa mno, ni kasi ya haraka sana duniani na unaweza kuzalisha umeme wa kutosha.
meelaha qaarkoodna ay ka mid tahay meelaha adduunyada ugu fiican oo laga dhaliyo korontada marwaxadaha loo yaqaan.
Hivyo hivyo, tuna vipindi virefu vya jua na tuna uwezo wa hata kuuza umeme kwa majirani zetu.
Utafiti uliofanywa na Benki ya Maendeleo ya Afrika mwaka 2018 unaeleza kuwa Somalia ina viwango vya juu mno kwa taifa lolote la Kiafrika kwa nishati ya pwani kama wataweza kuunganisha umeme. Mhadhiri wa uchumi katika chuo kikuu cha Mogadishu, Samatar Mohamed, anaelezea zaidi.
Haddii ay dhici lahayd in maaragtay laga faa'iidaysan lahaa.
Somalia haitumii vya kutosha nishati mbadala, pengine ni kwa sababu nchi ina ukosefu wa ujuzi. Kama tunaweza kuchukua fursa ya nishati mbadala tulionayo, bei ya kilowatt kwa saa moja haitakuwa ghali sana kama ilivyo sasa. Kiwango cha usambazaji kitakuwa rahisi na kila mtu atamudu kununua umeme.
Wakati dunia inaingia katika nishati safi, sekta ya nishati Somalia ina matumaini ya kwenda nayo na itabuni pia kuwa na nishati ya jua.
Naam, na tukitoka huko Somalia tuangalie taarifa nyingine ambapo Isabel dos Santos, mtoto wa rais wa zamani wa Angola na mwanamke aliwahi kuwa tajiri barani Afrika, ametakiwa arudishe Angola hisa zake katika kampuni ya nishati ya Ureno ya Galp yenye thamani ya dola milioni 500. Mahakama ya usuluhishi ya kimataifa imeamua. Malipo ambayo Dos Santos alipata katika hisa yake kwenye kampuni ya mafuta na gesi ni batili na imefutwa. Hisa hizo lazima zirudishwe katika kundi la nishati la Sonangol la Angola. Hiyo ni kwa mujibu wa nakala ya maamuzi ambayo AFP imeiona leo Ijumaa kutoka taasisi ya usuluhishi ya Uholanzi ambayo ni sehemu ya mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Sehemu ya asilimia 7 ya Dos Santos katika kampuni ya Galp ni sehemu ya uwekezaji kadhaa huko Angola na mtawala wa zamani wa kikoloni Ureno yenye thamani ya dola bilioni 3, limeripoti jarida la Forbes ambalo limekuwa likichunguza. Uamuzi wa mahakama wa Julai 23 ambao umeripotiwa kwa mara ya kwanza na vyombo vya habari vya Uholanzi Alhamisi jioni imesema ununuzi wa hisa uliofanywa na Dos Santos ulikuwa kinyume cha sheria. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Idi Ligongo anatusomea mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia kutoka studio zetu.
Mkuu wa idara ya maendeleo ya kimataifa ya Marekani Samantha Power anaelekea Ethiopia wiki hii katika juhudi za kuhimiza serikali ya Addis Ababa kuruhusu kupelekwa kwa msaada zaidi wa dharura katika jimbo linalokumbwa na vita la Tigray. Bi Power atakutana na maafisa wa serikali kujaribu kutafuta suluhisho kutokana na ukosefu wa msaada wa dharura kwa wanaoathirika na ugomvi wa miezi 9 hivi sasa. Hapo jana Alhamisi, mkuu wa idara ya huduma za dharura ya Umoja wa Mataifa Martin Griffiths alianza ziara yake nchini humo kwa malengo hayo hayo. Alisema mahitaji ya huduma ya dharura nchini Ethiopia yameongezeka kwa sababu ya ugomvi huo na mapigano ya kikabila katika majimbo mengine. Programu ya chakula ya Umoja wa Mataifa WFP imesema inapungukiwa na bidhaa za msaada huku malori yake yakishindwa kuwasili kwenye jimbo la kaskazini kutokana na mapigano. Umoja wa Mataifa unasema maelfu ya wakazi wa Tigray wanaishi kwenye hali ya njaa hivi sasa. Mahakama ya Uhalifu wa Kimataifa ICC imefuta hati ya kimataifa ya kukamatwa kwa mke wa rais wa zamani wa Ivory Coast Simone Gbagbo. Alikuwa anakabiliwa na tuhuma za uhalifu dhidi ya ubinadamu uliofanyika wakati wa mzozo baada ya uchaguzi mkuu nchini humo kati ya mwaka 2010 hadi 2011 baada ya mumewe kukataa kumkabidhi madaraka Alassane Ouattara aliyeshinda kwenye uchaguzi wa 2010. ICC imesema ushahidi ambao hati ya kukamatwa kwa Simone Gbagbo Ulizingatia hauwezi tena kuchukuliwa ni wa kutosha, na hivyo hati hiyo haifai na haiwezi kutekelezwa. Mahakama hiyo mwezi Machi ilifuta mashtaka yote ya uhalifu dhidi ya Laurent Gbagbo na alirudi nyumbani Ivory Coast tarehe 17 mwezi Juni. Rais huyo wa zamani alikutana na Rais Ouattara kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 siku ya Jumanne. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongeza kwa mwaka mmoja vikwazo vya silaha dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Wajumbe 14 kati ya 15 wa baraza hilo mjini New York waliidhinisha vikwazo hivyo jana Alhamisi, na China ikaamua kutopiga kura. Balozi wa Ufaransa kwenye Umoja wa Mataifa Nicolas de Riviere amesema hatua hiyo ilikuwa muhimu wakati hali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati inazidi kuzorota. Mwakilishi wa Russia kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema taifa hilo lina kila sababu ya kuomba kuondolewa kwa vikwazo kwa vile makundi yasiyo na serikali yanaingiza silaha kimagendo. China imesema haikupiga kura kwa sababu inaamini vikwazo vinabidi kuondolewa. Baraza la Usalama liliweka vikwazo hivyo vya silaha dhidi ya nchi hiyo Disemba 2013 wakati waasi wa kundi la Seleka walipompindua rais wa zamani Francois Bozize na kuzusha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na spika wa bunge la Tunisia Rashid Ghannouchi anasema anasikitishwa kutokana na ukosefu wa majadiliano ya ofisi ya Rais Kais Saied tangu kiongozi huyo kuchukua madaraka kwa nguvu mwishoni mwa wiki iliyopita. Ghannouchi ambaye pia ni kiongozi wa chama kinachofuata msingi wa Kiislamu cha Ennahda ameonya kwamba ikiwa hakuna makubaliano yanafikiwa hivi karibuni juu ya kuundwa kwa serikali na kufunguliwa kwa bunge, basi watawaomba Watunisia kutetea demokrasia yao. Spika huyo anasema wanajaribu kutumia kila njia za amani, ikiwa ni kupitia majadiliano, mazungumzo, maandamano au shinikizo kutoka mashirika mbalimbali ili kuwezesha kurudisha tena utawala wa kidemokrasia nchini humo. Rais Saied alimfukuza waziri mkuu Jumapili iliyopita na kusitisha kazi za bunge na kujinyakulia madaraka kamili na kutangaza amri ya dharura kwa muda wa siku 30.
Naam, na kabla ya kumaliza matangazo yetu ya sehemu ya kwanza, tungelipenda kufafanua juu ya habari iliyosambaa kwenye mitandao kuhusiana na ripoti yetu kuhusiana na chanjo ya kampuni ya Johnson Johnson dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kumekuwepo na mijadala inayoendelea kwenye mitandao kuhusu ripoti hiyo. Ripoti hiyo ni ya zamani na kwamba chanjo ya Johnson Johnson iliidhinishwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa Marekani FDA Februari 27 mwaka 2021. Ni kweli awali kulikuwa na ripoti hiyo kuhusu chanjo inayosababisha kuganda kwa damu, lakini wataalamu wamefanya uchunguzi wa kina na kuamua kwamba dawa inafaa na madhara yake ni madogo sana kulingana na faida zake. Hivyo Sauti ya Amerika inataka kuhakikishia watazamaji wetu kwamba hiyo ni ripoti ya zamani na hali imebadilika kabisa, ambapo karibu asilimia 48 wa Marekani wamekushapata chanjo kamili. Naam, unaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kama kawaida, unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Katika sehemu ya pili ya matangazo yetu nitakuwa na mwenzangu Sunday Shomari akituarifu yale yanaendelea katika michuano ya Olimpiki huko Tokyo, Japan. Usiache kutuandalia kwa sababu yuko tayari kabisa akipekua pekua katika mitandao na habari nyingine kuangalia yanayojitokeza. Tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea baada ya ujumbe ufuatao tutakuwa na taarifa inayoeleza kwamba wanasayansi wa mabadiliko ya hali ya hewa wanasema kwamba kwa mara ya kwanza imeanza kudhihirika kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanatokea kwa kasi kubwa zaidi kutokana na mafuriko, moto mkubwa na mvua nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea katika maeneo mengi duniani. Ni sehemu ya kwanza ya matangazo ya Duniani Leo kupitia VOA Swahili hapa Washington DC. Kama nilivyokuambia, usiondoke, tuna mengi ya kukuarifu. Tutaungana tena na waandishi wetu waliobobea kutuarifu yale yanayoendelea kote ulimwenguni.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na wanasayansi wa mabadiliko ya hali ya hewa wanasema kwamba kwa mara ya kwanza imeanza kudhihirika kuwa mabadiliko ya hali ya hewa yanatokea kwa kasi kubwa zaidi kutokana na mafuriko makubwa, moto hadi mvua nyingi zinazosababisha hasara kubwa katika mabara matatu kwa wakati mmoja. Wajumbe kutoka karibu mataifa 200 wameanza wiki hii kutathmini na kutarajia kuidhinisha ripoti mpya ya jopo la ushirikiano kati ya serikali za dunia kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa IPCC inayotoa wito kwa serikali za dunia kuamka na kuchukua hatua za haraka. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi kutoka Maryland.
Wanasayansi wa bodi hiyo ya Umoja wa Mataifa ya IPCC juu ya mabadiliko ya hali ya hewa wanakutana kwa wiki mbili kujaribu kukubaliana juu ya hali ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani na kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu wa mabadiliko ya hali ya hewa utakaofanyika Glasgow, Uingereza mwezi Novemba. Baada ya mvua kali za monsoon kukumba maeneo ya magharibi ya India na kusababisha mafuriko na vifo vya karibu watu 200 na maelfu kulazimika kuhama au kupoteza mali yao, pamoja na mvua zinazosababisha mafuriko makubwa katika baadhi ya nchi za Ulaya, hasa Ujerumani, Ubelgiji na Uholanzi, wataalamu wa hali ya hewa wanaambatanisha hali hiyo yote ya mvua nyingi na kuongezeka kwa joto duniani ambayo inaathiri mwenendo wa upepo baharini na kusababisha vimbunga. Roxy Matthew Cole, mwanasayansi wa hali ya hewa kutoka taasisi ya India ya utabiri wa hali ya hewa kwenye maeneo ya joto, anasema kuongezeka joto kwenye bahari kunaleta mabadiliko makubwa ya hali ya hewa.
Bringing up a lot of the warming of the Arabian Sea and the Western Indian Ocean is bringing up a lot of heat into the atmosphere and also moisture, which is
Kuongezeka joto kwenye bahari ya Arabuni na magharibi bahari ya Hindi kunasababisha kuwepo na joto kali hewani pamoja na unyevu zaidi ambayo inapelekea kutokea mabadiliko makubwa ya upepo wa monsoon. Ingawa upepo wa monsoon huwa hauna nguvu, lakini kuna wakati upepo unakuwa na nguvu, unaleta mvua nyingi katika muda mfupi.
resulting in large-scale fluctuations in the monsoon winds. So though the monsoon winds,
Huko India zaidi ya watu robo milioni walihamishwa wiki hii, na Ulaya karibu watu 200 walifariki pamoja na maelfu kulazimisha kuhama makazi yao. China nako mvua nyingi zimesababisha mafuriko katika jimbo la Henan ambako karibu watu 100 wamefariki. Profesa wa hali ya hewa katika chuo kikuu cha Hong Kong, Johnny Chan, anasema bila shaka hali hii yote inatokana na kuongezeka kwa joto duniani.
Governments should definitely consider global warming and its consequences. For example, in terms of flooding, to make sure that they will be the cities or the country will be able to adapt to these types of changes in the occurrence of extreme weather events.
Serikali zinabidi bila shaka kutilia maanani kuongezeka kwa joto duniani na athari zake, ambazo kwa mfano mafuriko, na hivyo kuhakikisha miji na nchi zao zitakuwa na uwezo wa kukabiliana na mabadiliko kama hayo kutokana na matokeo ya kipekee ya hali ya hewa.
Kupunguza athari katika miji iliyoathirika zaidi na zinataabika kutokana na majanga kama haya yanabidi kushughulikiwa zaidi na kupewa kipaumbele, wanasema wataalamu. Mafuriko ya hivi karibuni huko India yanatokea miezi miwili tu baada ya kimbunga kikali kukumba pwani ya magharibi ya nchi hiyo.
the maximum we are doing now is evacuating people, but that only saves lives, not livelihoods.
Kikubwa tunachokifanya hivi sasa ni kuwahamisha watu.
We need to have resilient
Hiyo ni kuokoa maisha na wala si namna ya kupata riziki yao.
and sustainable infrastructure based on these maps, which shows the risk of this extreme.
Tunahitaji maendeleo ya miundombinu endelevu na yenye nguvu kwa msingi ya ramani hizi zinazoonyesha kutokea hatari wakati wa matukio mabaya ambayo yanaongezeka.
Wataalamu wa hali ya hewa wanasema ili kuweza kufikia malengo hayo ya kupunguza kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa Ni kwa mataifa ya dunia kuanza kutekeleza maazimio ya Paris kwa dhati kwa kupunguza uzalishaji wa gesi za sumu za mkaa ili kuweza kupunguza hali ya joto duniani kwa nyuzi 1.5 kama inavyopendekezwa na wataalamu. Na hivyo matumaini ya wengi ni kuona mkutano wa viongozi wa Glasgow utaleta mafanikio muhimu katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tuelekee huko Libya ambapo pande zinazopigana nchini Libya zimesema Ijumaa zimefungua tena njia kuu ya pwani katika mstari wa mbele, moja ya mambo muhimu katika makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka jana ambayo yamehusisha mashauriano ya miezi kadhaa. Kamati inayojulikana kama 5+5 inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa inayojumuisha makamanda Khalifa Haftar wa jeshi la taifa LNA lililopo upande wa mashariki na vikosi vilivyopo magharibi ambavyo vimekuwa vikiunga mkono serikali ya Tripoli, imesema katika taarifa yake kuwa barabara hiyo imefunguliwa. Hata hivyo, kamati hiyo imeeleza kuwa barabara haikufunguliwa kwa jeshi na makubaliano pia ni pamoja na hatua za maandalizi kwa ajili ya kuondoa wapiganaji wa kigeni, ikiwa ni pamoja na sehemu ya pili ya sitisho la mapigano ambalo linatakiwa kutekelezwa. Na katika taarifa nyingine, wakati maafisa wa Hispania katika visiwa vya Canary wakijitahidi kukabiliana na ongezeko kubwa la wahamiaji wasio halali kwenye fukwe zake, mwanamume mmoja mwenyeji wa eneo hilo ameigeuza gereji yake kuwa ni sehemu ya kufundishia lugha ya Kihispania. Na mpisha Khadija Riami kutueleza zaidi.
Tito Martin ambaye anaishi huko Las Palmas de Gran Canaria ametiwa hamasa kuanzisha darasa la muda la lugha baada ya kubaini kuwa kulikuwa hakuna rasilimali za kutosha kwa ongezeko kubwa la wahamiaji wanaowasili. Martin licha ya kuwapatia masomo ya lugha ya Kihispania, pia anawapatia chakula na sehemu ya kuoga.
Tito Martínez es un ciudadano normal y corriente.
Mimi Tito Martinez ni raia wa kawaida, mmoja wa wale ambao anayefikiria kwamba kuna jambo fulani zuri kwa kila mtu, na nilianza kuliona hilo walipowasili wahamiaji huko Gran Canaria kwenye kisiwa changu. Kulikuwa hakuna rasilimali za kutosha. Picha tunazokumbuka za mwisho mwaka 2020 kwenye bandari ya Arguineguín, na baadaye kulikuwa na wahamiaji mitaani.
Kati ya Januari na katikati ya mwezi Julai, watu 7,260 waliwasili katika visiwa vya Canary kwenye eneo la Atlantic baada ya kufanya safari hatari ya baharini, ukilinganisha na 2,800 katika kipindi kama hicho mwaka jana, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uhispania. Katika gereji ya Martin, gari kubwa, baiskeli na ubao unaoelea kwenye maji maarufu kama surfboard vimekaa pembeni na vijana wa kiume wamekaa kwenye madawati ambao kwa umakini mkubwa wakiandika herufi za Kihispania na kuzitaja kwa nguvu herufi hizo.
Sí, porque yo quiero aprender español.
Nataka kujifunza Kihispania. Nimekuwa hapa Uhispania kwa muda mfupi, nilikuwa sijui kusoma, sikuwa najua kitu chochote. Tito alinikaribisha nyumbani kwake. Nilikwenda shule na kujiunga darasa la Kihispania. Nilijifunza Kihispania kwa urahisi sana.
Clase de español, aprender español muy fácil.
Lo alikaa takriban siku 14 baharini, siku 5 bila ya chakula au maji, kabla ya boti ya uokozi ya Uhispania kwenda kuwaokoa.
Porque yo 14 días al mar.
Nilikaa siku 14 baharini, unaelewa? Siku 5 bila ya chakula, bila ya maji. Tulisaidiwa na boti ya uokozi kutoka Uhispania. Kama wasingetusaidia, sote tungekufa kwa kweli.
Toda gente muerto.
Isabel Florido, mwalimu wa Kifaransa na Kiingereza na pia Kihispania, aliwasiliana na Martin aliposikia kuhusu mpango wake, na hivi sasa wana kundi la wafanyakazi wanaojitolea ambao wanafundisha lugha ya Kihispania.
Pido el número de Tito y le digo, oye Tito, soy vecina.
Nilitafuta namba ya Tito na kumwambia, Tito, mimi ni jirani yako, ni mwalimu wa Kihispania, Kifaransa na Kiingereza. Nikusaidie nini? Alinijibu, Isa, tunahitaji msaada kuwafundisha Kihispania. Nilimweleza ni jambo rahisi kwangu mimi.
Martin anawapa wahamiaji hifadhi salama, sehemu ambayo wanaweza kuoga, kupata chakula na kujifunza Kihispania.
Lo que he tenido es agradecimiento primero que nada.
Kitu ambacho nilikipata kwanza kutoka kwa wavulana ni shukrani, licha ya hali yao mbaya, kwa sababu walikuwa wanataka kubaki Gran Canaria.
Lo que ven.
Temen, no tienen a nadie en la península que los espere.
Mohamed, ¿qué hiciste? ¿Tú hace cuál? ¿Qué hiciste?
Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kama kawaida, siku ya leo tuko na Sunday Shomari kwa ajili ya kutueleza yale yanayojiri katika michuano ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo, Japan. Sunday, tunakwenda katika wikendi. Haya, tuambie nini kinaendelea?
Mambo ni mengi Mary, mambo ni mengi. Tuangalie kwenye Olympic kama kawaida, Afrika wako juu kwenye riadha. Solomon Barega wa Ethiopia ameshinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 10,000 wanaume, wakati wa Afrika wanaendelea kutawala mbio kwenye uwanja wa Olympic wa Tokyo hii leo. Barega amewashinda wengine kwa mita chache za mwisho kumaliza kwa dakika 27 sekunde 43.22 mbele ya Joshua Cheptegei wa Uganda aliyetoa medali ya fedha kwa muda wa dakika 27 43.63, wakati mwenzake Jacob Kiplimo aitwaa ile ya shaba akitumia muda wa dakika 27 43.88, na Berihu Aregawi wa Ethiopia alimaliza wanne akitumia muda wa dakika 27 sekunde 46.16, na Waafrika wengine watatu walimaliza katika 10 bora. Rogers Kwemoi wa Kenya alishika nafasi ya 7 kwa dakika 27 sekunde 50.06, akifuatiwa na nafasi ya 8 na Yomif Kejelcha wa Ethiopia aliyemaliza akitumia muda wa dakika 27 sekunde 52.03. Rhonex Kipruto wa Kenya alimaliza wa 9 akitumia dakika 27 sekunde 52.78. Na katika kuogelea, wengi wanasema kukata maji, mchezaji wa Trijana Schoenmaker wa Afrika Kusini aliweka rekodi ya kuogelea baada ya kuchukua medali ya dhahabu akiwa na umri wa miaka 24, akishinda michuano ya wanawake ya mita 200 akimaliza muda wa dakika 2 na sekunde 18.95, akivunja rekodi iliyowekwa na raia wa Denmark Ricky Moller aliyeweka mwaka 2013 kule Barcelona, huku akimwacha Lillian King wa Marekani aliyepewa nafasi kubwa hapo awali akishika nafasi ya pili kwa medali ya fedha, hii ikiwa ni medali ya tatu kwa nchi hiyo ya Afrika ya Kusini. Na tukiangalia kwingineko, ni siku mbaya kwa Afrika ilikuwa hapo jana Alhamisi kwa upande wa mabondia. Mabondia wote sita waliopanda ulingoni kwenye Olympic walipoteza mechi zao katika raundi ya kwanza. Safari ya kusisimua Olympic ya bondia wa kike wa Burundi Ornella Havyarimana ilimalizika baada ya kupoteza pambano lake la uzani wa fly aliposhindwa na Nina Radovanovic wa Serbia kwa pointi 5-0. Waafrika wengine watatu walipoteza mapambano yao ya uzani wa juu na kutolewa nje ya mashindano hayo. Shuibu Bulinats wa Algeria alipoteza pambano lake dhidi ya Richard Torres Jr wa Marekani. Naye Maxime Yegnon Njieyo wa Cameroon alishindwa na Ivan Veriasovo wa Russia, wakati Yusri Mustafa Hafez wa Misri alipoteza pambano lake dhidi ya Kamshibek Kunkabayev wa Kazakhstan katika uzani wa super heavyweight. Naye Yenusi Nemuchi wa Algeria naye pia alipoteza pambano lake la uzani wa kati dhidi ya Yumir Martial wa Ufilipino baada ya mwamuzi kusimamisha pambano katika dakika 2 sekunde 41 kwenye raundi ya kwanza, hiyo ikiwa ni TKO. David Mwenekabwe Shama wa DRC alipoteza pambano kwa pointi chache dhidi ya Dorel Valsant Jr wa Haiti katika uzani wa kati. Na kwingineko kwenye rugby, upande wa wanawake, nchi ya Kenya ilianguka mbele ya miamba wa Russia kwa point 35 kwa 12, hii ikiwa ni michuano ya kundi B. Na kwenye mchezo wa hoki, Afrika Kusini wanaume walipata ushindi wa goli 4-3 dhidi ya Ujerumani. Hii ni katika kundi B. Na kufikia hapo basi nakamilisha michezo kwa leo kwenye Olympic. Kwako Mary Mgawe.
Shukrani sana Sunday Shomari. Tuonane tena Jumatatu katika matangazo mengine ya Duniani Leo.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Tena.
Zulia.